Habari yako na karibu katika kozi ya Colonial Economy and Social Service After World War II. Hii ni video namba 5C ambayo tunaenda kumalizia sababu mbili ambazo zimepelekea mabadiliko mbalimbali katika sekta ya kilimo, na tuanze moja kwa moja. Mimi ni Teacher Ninja na unaweza kunifuatilia katika mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na YouTube channel kwa jina la Teacher Ninja. Through Land and Crops Experimentation, kupitia utafiti wa ardhi pamoja na utafiti wa mazao. Serikali za kikoloni ziliwatumia watafiti mbalimbali wa ardhi pamoja na wa mazao kwa lengo la kuweza kuitafiti ardhi. Je, kwa mujibu wa ardhi hii ilivyo inakubali mazao ya aina gani? Kwa hiyo matokezeo yaliyoletwa au matokeo yaliyoletwa na utafiti ndiyo yaliyoamua aina gani ya ardhi itakubali zao la kulima njugu au litakubali zao la wheat production au litakubali zao la sisal au litakubali zao la cotton. Kwa hiyo watafiti wale wakagundua ya kwamba ili tuweze kufanikiwa katika kulima zao la groundnut au zao la wheat ni lazima tulime katika ardhi hii kwa sababu ina sifa hii, sifa hii na ile. Kwa hiyo serikali za kikoloni zikatumia utafiti ulioletwa na watafiti wa ardhi pamoja na wa mazao ili kuweza kulima mazao wanayoyataka ili kukuza uchumi pamoja na kuweza kuzalisha mazao ya kutosha ambayo yalihitajika katika mataifa ya Ulaya. Na hoja ya mwisho tunasema establishment of groundnut scheme, kuanzishwa kwa mradi wa mazao ya kulima njugu. Na mradi huu ulianzishwa na serikali ya Uingereza katika koloni lao la Tanganyika, na walikianzisha kilimo cha njugu katika maeneo makuu matatu ambayo ni maeneo ya Nachingwea, maeneo ya Kwimba pamoja na maeneo ya Urambo. Na katika kilimo hichi walilenga zaidi kuzalisha mazao ya chakula, kupata mafuta, kupata food flavor pamoja na kuweza kutoa ajira kwa watu wao waliokuwepo katika taifa lao la Uingereza ambao baada ya vita ya pili ya dunia walikuwa wamekosa ajira zao au wamepoteza ajira zao kwa sababu sekta ya viwanda iliathirika, sekta ya kilimo ikafeli. Kwa hiyo watu wa Uingereza wengi wakawa hawana ajira. Kwa hiyo serikali ya Uingereza ikaamua kuwatumia wale watu ambao hawana ajira katika taifa la Uingereza ili kuwapatia ajira katika mradi wa kilimo cha njugu katika maeneo ya Tanganyika. Kwa hiyo mradi wa njugu ukaweza kuimarisha uzalishaji wa mazao pamoja na ukuzaji wa kiuchumi pamoja na uzalishaji wa mafuta mbalimbali ambayo yalitumika kwa ajili ya kupikia na mengine yakatumika kama kilainisho cha industrial engine za injini za viwanda au mashine za viwanda kuweza kurun every time bila ya shida yoyote. Asante sana na tukutane katika video namba 6. Na katika video namba 6 tutaenda kuchimba zaidi kuhusiana na groundnut scheme. Tutaenda kusoma concept ya groundnut scheme, aims au malengo ya groundnut scheme pamoja na effect na pia kufeli kwa groundnut scheme. Kwa sababu hivi vilimo vya kikoloni mwisho wa siku, ingawa vimeanzishwa vikaenda vizuri, lakini mwishoni kabisa vikaenda Vikafeli kwa sababu serikali za kikoloni havikujizatiti moja kwa moja kwamba wameanzisha kilimo, lakini ufuatiliaji ukawa ni mgumu, na aina ya wafanyakazi waliokuwa wakiwatumia wengi wao walikuwa hawana maarifa ya kilimo. Na usisahau kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii Facebook pamoja na YouTube kwa jina la Teacher Ninnja.